Popote ulipo na kusalimu kwa jina la Yesu, na Mwenyezi Mungu aliyekuumba akubariki. Na wakati kama huu ninapenda nikuletee ujumbe mzuri ambao ukiusikia utabadilisha maisha yako au utakuvusha kutoka mahali kwenda mahali. Leo na somo ambalo linazungumzia jina. Jina. Ha? Nyuma ya jina kuna nguvu inayokuwa inasukuma. Nyuma ya jina la mtu kuna nguvu inayokuwa inafanya kazi. Ha? Nataka nikuonyeshe nguvu inayofanya kazi nyuma ya jina la mtu. Nyuma ya jina la mtu kuna nguvu ambayo inakuwa inafanya kazi, na nataka nikuonyeshe madhara ya kupewa jina la kulisi kutoka kwa mtu, madhara ya kupata jina ambalo ndani yake sio zuri. Na leo nataka nikufundishe maana ya jina. Jina nyuma yake kuna nguvu inayo operate, kuna nguvu inayosukuma nyuma ya jina lako. Na somo hili ni fupi kabisa. Leo nitakuonyesha kama una jina la kulisi, kuna vitu nitakuelekeza vya kufanya, na kama una jina ambalo umepewa na haulijui, nenda ukafanya utafiti jina lako lina maana ipi? Adamu kazi ya kwanza aliyopewa bustani Eden ni kuvipa vitu majina. Na maandiko yameandikwa, kila kitu alikipa kwa jinsi ya kilivyo. Umeelewa vizuri? Maana yake nini? Alipopita twiga ana shingo ndefu, akamwita wewe utaitwa twiga. Alipoona amepita simba, wewe utaitwa simba. Wewe utaitwa mbuzi. Kwa nini Mungu alimpa kazi ya kuwapa majina? Kazi ya kutoa majina? Nataka nikuonyeshe leo maana ya neno Adam, maana ya jina Adam, tafsiri yake maana yake aliyetoka kwenye udongo, Au kwa lugha rahisi aliyetoka kwenye ardhi. Yaani maana ya jina Adam tafsiri yake aliyetoka kwenye udongo, Aliyetokana na udongo au aliyetoka kwenye ardhi. Na ndio maana Adamu hana ujanja, lazima aishi juu ya mgongo wa ardhi na maisha yake yote aishi na kufanikiwa ndani ya ardhi aliyo nayo. Maanake sisi ni watoto wa Adam, bin Adam. Bin Adam ni aliyezaliwa kutoka kwa Adam. Kwa hiyo na sisi vile vile Adam alipotuzaa, chakula chetu kikubwa katika mwili huu tulionao wa kibinadamu, manake kinatoka kwenye ardhi. Nataka nikuonyeshe hapo kitu. Neno Adam manake aliyetoka kwenye udongo. Kwa hiyo neno Adam, jina Adam maana yake yani kwamba brand yake ni ardhi. Ametokana na nini? Na ardhi. Sasa nataka nikuonyeshe madhara ya kumpa mwanao jina la kulisi. Jina la kulisi. Jina la kulisi nitakuonyesha madhara yake. Na kumpa mtoto jina bila kujua tafsiri yake ni makosa. Mtu anampa mtoto Diana, unaelewa tafsiri yake? Neno unapompa mtoto jina Diana, tafsiri yake ni Mungu mke aliye uchi anayekaa kwenye mwezi. Unaelewa vizuri? Na usishangae mwanao akaanza kupenda kuvaa nguo za kuwa uchi. Kwa sababu gani? Nitakuonyesha. Nyuma ya jina, kuna nguvu nitakayokuonyesha jinsi inavyofanya kazi nyuma ya jina. Unanielewa vizuri? Kazi ya kwanza Adamu aliyopewa ni kuwapa viumbe wote majina. Kwa jina, na vitabu vya dini vinakubali kwamba Mungu ana majina 99. Wengine wanakubali kwamba yako 100. Umenielewa? Kwamba Mungu mwenyewe ana majina na anatukuzwa kwa majina na anaabudiwa na kusifiwa kwa kutamkiwa majina. Lakini kwa haraka nataka nikutafsirie maana ya jina. Jina tafsiri yake nini? Maana ya jina. Jina tafsiri yake nini? Definition ya neno jina. Jina tafsiri yake imetafsiriwa kwa maneno mawili. Maanake ni tamko au ukili. Umeelewa hapo? Yaani unapoitwa John ametamka, ukiitika naam, maana yake umekili. Umenielewa hapo? Kwa hiyo ukitamkiwa matatizo, ukaitwa matatizo, unapoitika wanakuita matatizo, ukaitika naam, maana yake unakubali matatizo ya kufuate. Kuna jamaa mmoja nimesoma naye shule, Alikuwa anaitwa Matatizo. Tokea darasa la kwanza mpaka la saba alikuwa anajikojolea darasani. Umeelewa vizuri? Ya? Kuna mwingine nimesoma naye alikuwa anaitwa Huzuni, naye amepata na mambo mabaya. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Masumbuko, naye alikutwa na vitu vibaya. Sasa nataka nikuonyeshe. Jina tafsiri yake ni tamko au ukiri. Umenielewa vizuri? Manake unapoitwa ukaitika, ndio maana uelewe. Mahakamani hawamhukumu mtu nje ya kile anachokiri. Uliiba, ndio nimeiba. Eh? Ulifanya hivi, ndio umefanya hivi. Kile ndicho kinachokuhukumu wewe. Umeelewa? Sasa kwa haraka hapo nataka nikupe kitu cha kumalizia hapo, kitu cha kumalizia ambacho ni cha muhimu sana. Eh? Unapokuwa una jina la kulisi, tabia za yule mtu ambaye umepewa jina lake lazima zitaambatana na wewe. Nataka nikupe mfano. Eh? Ukisoma maandiko unakutana na mtu mmoja anaitwa Jacobo. Jacobo alizaa watoto 12 na yule mtoto mmoja alikuwa anaitwa Yuda. Umeelewa? Yaani hao ni wajukuu wa Isaka. Eh? Wajukuu wa Isaka ambao Jacobo ni mjukuu wa Ibrahimu kutoka kwa Isaka. Sasa Jacobo alizaa watoto 12, mmojawapo ndani yake alikuwa anaitwa Yuda. Umeelewa? Kwa sababu makabila ya Israel ni wale watoto 12 wa Jacobo. Yule Yuda, wakati Yusufu anachukiwa na ndugu zake, baba yake alikuwa anampenda sana. Siku moja akamtuma aende akawatembelee ndugu zake kwenye machungo. Alipofika kule, ndugu zake wakamwinukia wakasema, wewe lazima tukuue kwa sababu baba anakupenda sana wewe. Wakamtumbukiza kwenye shimo. Umenielewa? Walipomtumbukiza kwenye shimo, wakaona kuna wanaonunua watumwa wanapita, wanaitwa wa Ishmael. Baada ya kuona wanapita, Yuda akatoa wazo.